Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena leo katika series ya darsa zetu, na leo sijaongea naye Sheikh Mabuga, lakini kwa sababu ya kuwa leo tutazungumzia namna ya kuipokea Ramadhani, basi tumeona twende moja kwa moja tu. Kwa hiyo tulishare dokumenti ambayo itakayokuwa ndio tuna rifaa huko kutokana na maelezo ya wanachuoni walivyoelezea ubora wa sisi kuingia kwenye namna nzuri ya kuingia katika Ramadhani, ndiyo ambayo darsa yetu ya leo. Kuna baadhi ya watu nadhani wameshaipata, kama wanaweza kuprinti, wanaweza kuangalia, lakini tutafanya summarize, tuta highlight kidogo kupitia document nyingine, lakini tutairifaa hii kama ndiyo nani yetu muhimu ya kututaka sisi kutuelekeza namna bora ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, sababu watu wanaopokea kwa staili mbalimbali, lakini sisi tuna maelekezo ambayo tuliokuwa tumeelekezwa na mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanachuoni wanasema salafu salih walikuwa yaduuna Allah ta'ala, wanamuomba Allah mtukufu sitata ashhuri, miezi sita, antuballighahum Ramadhan, miezi sita wanamuomba Allah awaingize ndani ya Ramadhani. Kabla ya Ramadhani miezi sita, ndani ya miezi sita ile kabla ya Ramadhani wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe Ramadhani. Na baada ya kufunga Ramadhani wanamuomba tena miezi inayofuata tena sita, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie yale ambayo walioyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hili ni jambo katika mambo mema ya msingi mkubwa wa kujiandaa kuupokea Ramadhani. Na kwa nini tusijiandae kuupokea Ramadhani wakati ni msimu uliokuwa adhimu na ulimwengu unajaa baraka na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawabashiria masahaba wake kwa kuwaambia kwamba kad jaakum shahrun mubarak, umewajia ninyi mwezi wa Ramadhani wenye baraka, mwezi ambao ftaradha Allahu alaykum siyamahu, amefaradhisha watu kufunga ndani ya mwezi huo. Lakini pia tuftah fihi abwabul jinan, inafunguliwa ndani ya mwezi huo milango ya pepo. Watughlaqu fihi, na hufungwa ndani ya mwezi huo abwabul jahim, milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na wanafungwa pingu mashaitani. Wa fihi lailatul qadri, na katika Ramadhani kuna usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao khairun, ni bora, min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha, atakayenyimwa kheri za usiku huo, basi fakad hurima, mtu huyo anakuwa ameziwiliwa, yani kuzikosa kheri za usiku wa Lailatul Qadri, bal pia kuzikosa kheri za mwezi wa Ramadhani, basi mtu huyo ndio aliyekosa kila kitu. Sasa lazima tupeane tabshiri hizi ili tuchukue hatua zile ambazo zinazostahiki, zinazofaa kuzifuata. Moja ya hatua hizo ambazo katika article nilionayo hapa hii ndogo, sema yanbaghi an yakuna inda almuslim, inatakiwa kuwa kwa Muislamu awe na harsun kabiru ala bulughi hadha ash-shahr al-karim, awe na pupa kubwa ya kufika katika mwezi huu mtukufu, na pia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishe katika mwezi huu. Lakini pia yanbaghi ala almuslimu, inatakiwa kwa Muislamu an yushakkira Allah Ta'ala ala bulughi hadhihi shahr, tukiwafikisha, manake hatujui, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tunaweza tukaanza kufunga Jumanne au Jumatano, tunaweza tukafika na tunaweza tusifike. Wale watakaobahatika kufika basi wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ala bulughi hadha shari, kwa wao kupata fursa ya kufika katika mwezi huo, alladhi yudhaafu fihi al-amal, mwezi ambao ibada malipo yake yanakuwa marudufu, kama tulivyosema, wa fihi lailatun khairun min alfi shahri. Lakini pia fa inna bulughahu ni'matun udhma, kufika katika mwezi wa Ramadhani, kuupata mwezi wa Ramadhani ni neema iliyokuwa kubwa kabisa ambayo inapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika haya rawal Imamu Ahmad fi musnadihi, amepokea Imamu Ahmad katika musnadi juzuu ya pili hadithi ya 333 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira anasema kana rajulani, walikuwa watu wawili, min baliyi min qadaati aslama ma'a nabii, katika makabila ya Qudhaa walikuja wakasilimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wastushhida ahaduhuma, na mmoja akafa katika vita, akafa kifo cha shahidi. Wa ukhira al-akharu sanatan, na mmoja akakaa mwaka mzima hai, anaendelea kuishi. Qala Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah anasema faraaitu aljanna, nikaiona pepo, yani akaota kuiona pepo. Faraaitu fiha, nikaona katika pepo ile almuakharu, yule ambaye aliyechelewa kufa, ambaye amekufa kifo cha kawaida tu, minhuma, katika wale watu wawili, udkhila, aliingizwa peponi kabla shahidi, kabla ya yule ambaye aliyekufa vitani kama shahidi. Faajibtu lidhalika, Talha anasema nikaona ajabu kabisa, kwa sababu tunaamini aliyekufa vitani amekufa katika kifo kikubwa kabisa. Fa asbahtu, nikalipopambazuka, fadhakartu dhalika lirasulillahi, nikamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini yule aliyechelewa kufa amewahi kuingia peponi kabla ya yule ambaye aliyekufa vitani. Faqala Rasulullahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaisa kad swama ba'dahu Ramadhan, kwani we huoni Ramadhani ngapi amefunga baada ya yule mwenzie kutangulia kufa? Wasalla 6000 rakaat, ameswali karibu rakaa 6,000 au kadha wa kadha rakaa. Mtume asema au rakaa kadhaa ameziswali, swalata sana, swala za mwaka mzima yeye ameswali, wakati mwenzie yule tayari ameshakufa. Kwa hiyo maanake waliotangulia kufa wamezikosa hizi fursa, na kwa hiyo wale ambao sisi tumebakia tumepata fursa ya ziada kuliko wao. Inatakiwa sisi tulioendelea kuishi tuwe tuna nafasi ya juu ya pepo kuliko wale ambao waliotangulia kufa kabla yetu sisi, kwa sababu ya sisi tumepata muda mwingi, Ramadhani nyingi kadhaa tumefunga, lakini anahanu ala dhalika, tunazo sifa hizo. Kwa hiyo hii ni kuonesha kuwa kupata hamasa ya sisi kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani, lakini pia tukibahatika kufika kushukuru kwa kutufikisha, kwa sababu itapelekea tuwazidi wale ambao waliokuwa wametutangulia kabla yetu sisi. Lakini pia jambo lingine, kuwa na furaha kwa kuingia mwezi huu wa Ramadhani kama tulivyoeleza, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba mwezi huu inafungwa milango ya moto, ukaufungue wewe mwenyewe tu mlango wa moto, na ukiufungua utamtafuta wa kukufungia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tughlaq fihi abwabul jahim, inafungwa milango ya moto. Kufungwa milango ya moto, sasa wewe ukaufungue, ukiufungua mlango wa moto ambao uliofungwa, basi utamtafuta nani wa kwenda kukufungulia. Lakini pia watuftah fihi abwabul jinan, Inafunguliwa milango ya pepo. Milango ya pepo inafunguliwa. Ukiufunga wewe mlango wa pepo, utamtafuta nani wa kwenda kukufungulia? Wakati mwenyewe mwenye milango ya pepo ameifungua kwa ajili yako wewe, wewe umeufunga mlango ule wa pepo, basi utamtafuta nani wa kwenda kukufungulia? Lakini pia watughallu fihi shayatini, wanafungwa pingu mashaitani. Wewe ukamfungue shaitani, shaitani anafungwa pingu, hafunguliwi mpaka mwezi wa Ramadhani umalizike. Sasa wewe ukamfungue shaitani ile pingu aliyofungwa. Sasa ukimfungua utamtafuta nani wa kwenda kukufungia yule shaitani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshamfunga. Shekhe anasema wa aina hadha ya Abdallahi, tuko wapi sisi na hali hii ewe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Hatukuwa sisi yastaqilluna hadha dhaif alkarim, tunamdunisha huyu mgeni mtukufu na tukaona tabu katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo jambo lingine, aqdu alazmi ala ightinamihi fi ta'ati llahi, kuweka azma ya kumtii, ya kuchuma nyakati zile za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, watakhattuti almusbaq, na kuweka plani ya mashindano ya kushindania, lilistifadati min hadha almusim, kuweka mpango mkakati wa kuweza kuchuma katika msimu huu uliokuwa mtukufu, ala alwajhi alakmal, kuchuma kwa ukamilifu wake, na kuomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumsadikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi fi